Achana chochote. Sheikh Walid bin Alhad Kawambwa hawezi kushiriki drama ya ndoa. Hana sababu yani hakuna value ya pesa utakaomlipa ili ashiriki. Unless otherwise mnaambie Sheikh Walid sasa hivi ni mcheza sinema. Alafu ndugu zangu, dhambi ni ipi? Kwani Nasibu yeye anatakiwa asioe au Zuchu asiolewe? Mbona mmemkazania mtoto wa watu? Unajua ule mtoto, na wakati mwingine namwangalia yule Zuchu inanijia kauruma fulani hivi. Nasema yani hizo wakati mwingine anatukana bila sababu. Tunatengenezaje maisha ya roho mbaya kiasi? Yaani unamtukana mtu wengine bila sababu yoyote, unamsema sio mzuri. Nani mzuri? Yaani uzuri kwako ni tafsiri yake nini? Mimi ingetokea Diamond asingemuoa Zuchu, alafu mimi na Diamond sio marafiki, ningepeleka posa kwa Bi Khadija.
Eh?
Ungemwozea
Yaani ingetokea.
Eh.
Na nishawahi kumwambia mwenyewe, huyu mwanamke mzuri sana.
Mm.
Sijui viwango vyako vya kufikiria katika uzuri au viwango vyenu, lakini mimi kila nikimwangalia kwanza ati yangu nasema kaka
Mm.
vitu vyako.
kike kaka, sasa vipi?
Kwa kifupi, Zuchu ni type yako.
Wengine tulio kwa sababu tu, lakini yule ni hati zangu, mnazifahamu mimi hati zangu.
Ah.
Hati zangu ndo zile.
Sasa.
Diamond alikuwa anachelewa wapi? Mimi nampongeza sana. Angechelewa mwana angemkuta si wake. Kuna wahuni hapa mjini. Unamwachaje mrembo kama yule? Yaani alafu ni star.
Mm.
Guys, kitu kimoja hamtaki kukisema. Zuchu ni msanii mkubwa sana. Ni kama vile kina Nandy, kina Shafika level kubwa ya Kitanzania. Anaweza kutoboa katika njia nyingine bila hata Nasibu. Anaweza akatokea msanii huko hata Chris Brown yoyote yule mkubwa wa Marekani akapenda kufanya naye collab, kitu kikapigwa kimoja tu, akafika level ya juu sana, pengine kuliko Nasibu. Kwa Mungu ni jambo dogo tu. Mungu anashindwa kumnyanyua mtu? Ni hamjui nguvu ya Mungu. Mungu akiamua sasa hivi anamchukua yule Chris Brown, ana bahati mbaya tu anasikiliza nyimbo ya Zuchu, la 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 la, huyu namtaka nifanye naye collab. Anampeleka Amerika, anafanya dude moja la hatari linakwenda dunia nzima, sio Tanzania. Hajatoboa, hajawa maarufu kuliko Diamond. Kwa nini mnamfanya kama ule ni dhalili sana? Mnakosea. Mnakosea na hamjui Mungu amempangia njia gani. Msimfanyie binadamu mwenzenu kitu hicho. Yaani mimi inaniuma lai utadhani mdogo wangu wa kuzaliwa. Mpaka yani namwambia, yani wewe Nasibu woa huyu. Kwa sababu hao utawashikisha. Tumeona wameshika adabu sasa hivi. Wanaishia pepe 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 pepe.
Kwa kumaliza, una comment yote kuhusiana na zile voice note zako, kwa sababu wengine wanahisi
Na bado niliomba radhi, nilishamaliza mjadala ule.
wanaamini hadi Manara TV ofisi zilifungiwa na nini la.
Sasa sio sikuzungumza imani. Sasa ofisi imefungiwa, siona iona ipo. Mimi nina project kubwa, na wewe ni part ya watu ambao nawafikiria.
Inshallah.
Najenga studio kubwa, nitawaalika katika uzinduzi. Nadhani in next few weeks. Na mimi sijazaliwa kwa ajili ya kuogopa mitandao inaandika nini. Mitandao inakuandika leo vizuri, kesho inakuandika vibaya. Hata hilo liloandikwa, ulilosema, uliloliona. Nilikuwa niko Mombasa, vijana hawa akanambia hata sijui imetokea vipi, kama mtu alifanya usiku kwa nia yake ili atengeneze drama, lakini wao wameenda asubuhi, wamekuta ofisi ipo wazi na wakaposti na wanaendelea na shughuli zao. Kuelekea uchaguzi mkuu nitakuwa na ofisi kubwa zaidi, na tunakwenda kutengeneza online media yenye mwelekeo wa kuwa Radio na TV station ndio target. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, hizo ndio target. Mengine yote ni matokeo tu ya, lakini nimedhani nimezungumza vya kutosha.
Vizuri.
Shukran sana.
Na uzuri pale Yanga mambo yako sawa kabisa, nini na boss GSM kila kitu kiko sawa.
Sina shida na mtu yote mimi. GSM sina shida naye.
Mmezungumza?
Why tusizungumze every day? Every day tunazungumza, na hata leo nilimwambia msimamo, hatuchezi, hatuchezi.
Wow.
Hata leo hii, leo nilimwambia hatuchezi, no compromise. Leo sio jana. Na hata Hersi jana alikuwa Amsterdam, anaruka kuelekea Marekani saa 9 mchana, tumeongea, ameondoka saa 9 kwa saa za Tanzania jana. Na msimamo, mimi msimamo wangu uko vile vile. Hizi nyingine mnayosikia ni watu ambao walidhani kwa kufanya vile unavujisha mazungumzo, kwa sababu hata sisi hapa tukipewa dakika 10 tukazoeana tutateta, pengine sio kwa nia ya kuwaumiza watu au ya kufanya hivi. Iliniumiza, siwezi kusema kwamba kuniumiza ni dhulma, lakini lazima ndio ishatokea mtu kaamua kufanya, na alofanya ni sehemu ya maisha yangu. Alikuwa sasa nitafanya kitu gani? Nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nimesema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndio majaliwa yangu. Basi lazima kuna kitu kikitokea lazima ukubali.
Sawa sawa.
Kabisa.
Sawa.
Yani kwa sababu hata ukilazimisha utaishia kutukanwa, utaishia kufanya hivi, lakini Mungu anajua.
Sema tu alhamdulillah.
Sijawahi kumfanyia mtu ubaya, sijawahi kumfanyia mtu dhulma, nimeishi kwa hisani na wenzangu. Sio wake zangu, sio ndugu zangu, sio rafiki zangu, sio staff wangu hawa, sio mtu yoyote yule. Mi kwangu naishi na kila mtu vizuri, nacheka, nafurahi. Ukiamua kunifanyia dhulma, basi unasema alhamdulillah. Kuna neno kubwa kama kumshukuru Mungu. Au watu wategemea baada ya lile kuna uhasama mimi na Ghalib. Okay, kwa mfano ungekuwepo huo uhasama, wewe unafaidika nini? Kuona mwanadamu mwenzio au mtu mwingine unafaidika nini? Halafu mnajua kwamba kuna malipo. Nimeisema hapa kuhusu Zuchu kwamba kuna Mungu. Chochote mnachokifanya ndugu zangu waandishi, chochote kumbukeni kuna Mungu analipa. Unapofanya kitu cha kumdhulumu mtu nafsi yake, unapomdhulumu mali yake, ujue kuna siku Mungu atalipa. Sasa sisi wengine hatutaki Mungu alipe kwa sababu tunamjua ukali wa Mungu. Sisi tunasema alhamdulillah, tusame, tusonge mbele. Kwa hiyo mimi sina shaka yoyote kwamba haya yatapita kama alivyopita mengine.
Sawa sawa.
Haya yatapita kama yalivyo. Vido, ndugu zangu wanahabari, narudia, nendeni mkafanye kazi, msiweke visasi.
Sawa sawa. Shukran sana.
Hata wale ambao wamewakosea sameheni, kunjueni nafsi zenu. Mwenyezi Mungu kuna siku atawanyanyua daraja yenu. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.